Jamani, ni matumaini yangu ni wazima wa afya kabisa. Kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea poa, lakini niombe radhi kwa kuwa jana na juzi nilikuwa kimya, ni kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Nilipata changamoto kidogo ya kiafya, so ndio maana nikawa niko kimya. Naombeni mnisamehe sana, lakini tumerejea hewani. Lakini mbali na hilo, wakati bado tunaendelea kusubiri mwendelezo wa Joli wa Mjeda, nimeamua nikuleteeni hichi kibao ambacho nilikuwa nimekuahidi kwamba kinaandaliwa. Hichi kibao kitakuwa ni kirefu kidogo, so nikuombe tu utege sikio lako na niombe uvumilivu wako kwa kuwa ni story ambayo itakuwa ni ndefu kidogo. Hii story bwana inaitwa Mbali na Furaha, yani Far From Joy ama Far From Happy. Kwa nini iitwe Mbali na Furaha? Ama unaweza ukaita tu Innocent, kwa sababu ni kisa cha kaka mmoja hivi ambaye anaitwa Innocent. Sijui ana nini cha kutuambia leo kaka yetu Innocent. Nikuombe tu utege sikio lako, uambatane nami mwanzo mpaka mwisho ukaweze kujua kwa nini kaka yetu Innocent ameamua kuleta mkasa wake hapa katika studio za Light Simulizi. Ni nini ambacho anahitaji kutuambia? Ni kitu gani ambacho anahitaji kutufunza? Mimi naitwa Trishi, karibu sana. Ni Innocent pekee ndiye hakuungana na familia katika kikao cha dharura kilichofanyika nyumbani kwa Mzee Lucas mkoani Arusha. Mzee Lucas aliwaita wanawe wa kike wawili akiwa kitandani anaugua. Wanangu, nimewaita hapa ili niwaeleze mambo machache sana ya kuyazingatia katika hii dunia. Kwanza kabisa, mnatakiwa kutambua marehemu hufa na chake. Kwa hiyo pambaneni mpate vya kwenu. Wanangu, urithi pekee wa mtoto kwenye hii dunia ni elimu, na hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Elimu inayozungumziwa kwenye maandiko ni elimu ya ahera pamoja na elimu dunia. Elimu ahera ni elimu ya kumjua muumba wako ili uweze kupata makazi mema huko mbinguni. Lakini pia elimu dunia ni ile elimu inayokupa uwezo wa kutafuta mali, yani mali zako kwa jasho lako halali hapa duniani. Elimu dunia si ile tu ulioipata darasani, bali ni ule ujuzi ama ufundi ulionao unaokuwezesha kupata riziki zako. Wanangu, kwenye hii dunia mtu anaheshimiwa na kitu, hivyo kwa maarifa mlionayo mnaweza kupata riziki kwa njia halali. Lakini pia naomba muheshimuni sana Mungu. Nimewalea kwenye misingi ya dini, hivyo kufeni mkiwa na dini. Natamani siku moja tukikutana tena kama familia, basi tukutane peponi. Baba, lakini kwa nini unazungumza maneno hayo ghafla? Kwani nani amekuambia kwamba unakufa baba? Wanangu, umri umenitupa mkono na leo ndoto ambayo nimeiota imenishtua sana. Tangu mama yenu alipofariki sijawahi kuota ndoto kama hii. Nimeota niko na mama yenu amelala pale, na hii inaonyesha wazi kwamba mama yenu ananiita mimi. Lakini baba, hiyo ni ndoto tu, haina uhalisia wote baba. Wanangu, nawasihi sana kupendana na kuheshimiana siku zote, na naomba mwambieni kaka yenu Innocent mimi. Mzee alianza kukohoa mfululizo na pale pale akafumba macho. Watoto walipata mshtuko baada ya kumuona baba yao amefumba macho na kushindwa kuzungumza tena. Walijaribu kumuita lakini baba hakuitika. Walimuita tena na tena lakini baba hakuitika. Mzee alilegea na mwili ukawa baridi. Mapigo ya moyo yaliacha kudunda na ndipo watoto walipojua kwamba tayari baba yao ameshaaga dunia. Kwa hakika hawakuamini macho yao kwa kile kilichotokea kwa baba yao.
Watoto wa kike walilia kwa uchungu na kwa masikitiko makubwa baada ya kumpoteza baba yao. Baada ya kifo kutokea, waliamua kumpigia simu kaka yao ambaye ni Innocent aliyekuwa mjini Mwanza kikazi. Innocent alipokea taarifa za kifo cha baba yake, hivyo akachukua ruhusa kazini na kusafiri kuelekea Arusha kwa ajili ya mazishi. Innocent alifanikiwa kuwasili salama ndani ya jiji la Arusha na kuungana na ndugu zake kwa ajili ya mazishi ya baba yao. Taratibu za mazishi zilifanyika na siku mbili baada ya kumaliza msiba, watoto wa marehemu walikaa kikao cha familia. Marehemu Mzee Lucas aliacha watoto watatu tu ambao ni Innocent na dada zake wawili ambao ni Elizabeth pamoja na Glory. Elizabeth mwenye umri wa miaka 28 ndo alikuwa mtoto wa kwanza, akifuatiwa na Innocent mwenyewe mwenye miaka 25 na wa mwisho ni Glory mwenye miaka 19. Katika kikao cha watoto wa marehemu, Innocent alielezwa na dada zake kuhusu wosia ulioachwa na baba yao kabla umauti haujamkuta. Mtoto wa kiume aliwasikiliza vyema dada zake na kuelewa kile alichohitaji baba yao. Wote kwa pamoja walikubaliana kuishi kwa kufuata wosia wa baba yao. Kwa hakika kilikuwa kipindi cha huzuni sana, lakini hawakuwa na budi kufuta machozi na kuanza upya maisha bila baba wala mama. Innocent aliwatoa wasiwasi dada zake na kuambia kwamba yeye atasimama kama baba wa familia kuhakikisha maisha yanakwenda vizuri. Baada ya wiki moja tangu mazishi yalipofanyika, Innocent aliwaaga dada zake kwa ajili ya kuanza safari ya kurudi Mwanza kuendelea na kazi. Elizabeth na Glory wao walibaki pale nyumbani na maisha mengine yakaendelea. Kwa kipindi hicho, Elizabeth alikuwa mmoja kati ya waumini bora sana wa kanisa pale pale Arusha. Sura zote za Biblia zilikuwa kichwani kwa Elizabeth. Kwa hakika alishika dini na dini ilimpendeza kweli kweli. Hata Glory naye alikuwa sambamba na dada yake kwa sababu watoto wote walilelewa kwenye misingi ya dini. Lakini pia kwa wakati huo Glory alikuwa na mwaka mmoja tangu alipohitimu kidato cha 4. Hakupata bahati ya kufaulu kuendelea na advance, yani form 5 na 6. Katika ile familia ni Innocent pekee ndiye aliyefanikiwa kusoma mpaka chuo kikuu na tayari alikuwa mwajiriwa katika taasisi ya mtu binafsi mkoani Mwanza. Na mpaka kufikia muda ule alikuwa na miezi mitatu tu tangu alipoajiriwa. Innocent alirudi Mwanza na alimwahidi Glory kumtafutia chuo cha ufundi pindi tu mambo yatakapokaa sawa. Baada ya mzee Lucas kufariki, Elizabeth akaona ni wakati wa kuanza kutafuta kazi, maana baba aliyekuwa anamtegemea tayari ameshafariki, na mbaya zaidi bado hakubahatika kuolewa. Alijiongeza akapata kazi kwenye saluni moja ya kike pale pale Arusha. Maisha yakaendelea kama kawaida, na baada ya miezi kadhaa kupita mambo yakaanza kubadilika. Ni kama vile tayari wosia wa mzee, yani mzee Lucas, kichwani kwa Eliza ulishafutwa na mashoga zake wa saluni. Elizabeth hakuwa tena mtu wa kukumbuka mistari yote ya Biblia. Baa kwake ndo ikawa kanisa, pombe zikawa Mathayo, sigara zikawa Petro na Yohana. Hata jina lake likaja kubadilika kutoka kuwa Elizabeth Lucas mpaka kuwa Lizi Mautamu. Glory ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kushangazwa na tabia mpya ya dada yake, tabia ambayo hakuwahi kuwa nayo hapo awali. Kwa uchungu mkubwa sana alijaribu kuzungumza na dada yake na kumwambia achana na zile tabia ambazo hazimpendezi Mungu, lakini pia alijaribu kumkumbusha kuhusu kauli ya mwisho ya baba yao kabla hajakata roho. Eliza hakuwa tayari kumsikiliza mdogo wake, alimdharau na kumchukulia kama mtoto asiyetambua chochote kuhusu maisha. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo Eliza alivyozidi kuharibikiwa. Ile nyumba ya urithi iliyoachwa na baba yao, yani mzee Lucas, ikabadilishwa kwa danguro la uzinzi. Wanaume wa kila rika waliingia na kulala kwa kupishana katika kitanda, walichokuwa wanalala mzee Lucas na mkewe. Kila siku Glory alikuwa mtu wa kumlilia Mungu wake na kumuomba amrudishe dada yake kwenye maadili yaliyo mema. Binti alisali kwa imani kubwa sana huku akimwombea dada yake arudi kwenye mstari mnyoofu. Mara kwa mara Innocent alikuwa anampigia simu Glory na kumuuliza kuhusu maendeleo ya pale nyumbani. Glory alishindwa kabisa kumwambia ukweli Innocent kuhusu mambo machafu yaliyokuwa yanafanywa na dada yao. Kila alipoulizwa alijibu kila kitu kinakwenda vizuri pale nyumbani. Na katika kipindi hicho Innocent alikuwa anatuma pesa za matumizi kwa dada zake kila mwisho wa mwezi alipokuwa anapata mshahara. Basi tuangaze jicho letu jijini Mwanza. Majira fulani na jioni baada ya Innocent kutoka kazini, aliamua kumpigia simu dada yake ambaye ni Elizabeth aliyekuwa Arusha. Simu ya Elizabeth iliita na kupokelewa, lakini sauti iliyosikika ilimshtua kidogo Innocent. Haikuwa sauti ya dada yake Eliza kama alivyoizoea, hivyo akahisi huenda aliyepokea simu si dada yake. Alimwambia yule mtu aliyepokea simu kuwa ampe simu mhusika. Mimi ndo mwenye simu, sema una shilingi ngapi tumalize biashara. Hiyo ilikuwa sauti iliyosikika kwenye masikio ya Innocent kutoka kwenye simu ya dada yake. Kwa hakika Innocent alishangaa sana, hivyo akaamua kukata simu. Baada ya kukata simu akaamua kumpigia mdogo wake Glory. Kwa bahati nzuri simu ya Glory iliita na kupokelewa. Hello, mdogo wangu vipi? Mnaendeleaje hapo nyumbani? Sisi hatujambo kaka, sijui wewe. Mi pia sijambo. Vipi dada Eliza yupo nyumbani? Hapana kaka, hayupo. Amekwenda wapi? Sijui ni wapi, maana hata alipotoka hakuniaga. Ah, sawa. Hivi namba yake ya simu ndo ile ile anayoitumia siku zote au kabadili? Ndo ile ile ya siku zote kaka. Mbona nimempigia ila nikasikia sauti ya mtu tofauti na Sister Eliza? Kaka, itakuwa ndo yeye dada Eliza. Okay, poa. Vipi lakini mnaishi vyema hapo nyumbani? Swali la Innocent lilifanya kimya kidogo kitawale kwa sekunde kadhaa. Glory alifikiria aseme ukweli au anyamaze. Dogo, mbona unijibu swali langu? Ndiyo kaka, tunaishi vyema. Glory, una uhakika? Mbona kama una mashaka mdogo wangu? Hapana kaka, nipo sawa tu. Okay, sawa. Basi muwe na usiku mwema mdogo wangu. Nawe pia kaka, usiku mwema. Innocent alikata simu baada ya kumaliza kuzungumza na mdogo wake, lakini mpaka kufikia muda huo tayari alishapata mashaka juu ya hali iliyokuwa nyumbani kwao. Alihisi kabisa kuna kitu hakikuwa sawa kwa dada zake, maana hata ongea ya Glory ilikuwa ya mashaka. Nahisi kabisa kuna kitu hakipo sawa nyumbani. Likizo ikifika lazima nirejee mara moja. Innocent alijisemea maneno hayo huku akiwa ameketi kwenye sofa. Mwanaume alikuwa anaishi kwenye nyumba ya kampuni peke yake bila mke, ila alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtoto wa bosi wa kampuni alikuwa anaifanyia kazi. Binti huyo alikuwa anaitwa Grace na alikuwa mhitimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Grace alitokea kumpenda Innocent siku ya kwanza tu walipokutana ndani ya kampuni. Siku hiyo Grace alitembelea kwenye kampuni ya babake na pindi tu alipomwona Innocent alijikuta anavutiwa naye. Alimpenda kutokana na muonekano wake, hivyo akamwomba namba ya simu na wakawa wanawasiliana na kujenga mazoea. Ilikuwa vigumu sana kwa Innocent kumtongoza Grace kwa kuwa ni mtoto wa bosi. Grace alitambua vyema hofu ya Innocent, hivyo yeye ndo alikuwa wa kwanza kumwambia anampenda. Huo ndo ulikuwa mwanzo wa mahusiano yao na waliyaweka kwenye mabano wakisubiri muda tu ufike ili wafikishe kwa wazazi waoane. Mtoto wa bosi aliamua kumtunuku moyo mtumishi wa kampuni ya baba yake. Ulifika muda Innocent akapata likizo ya muda mfupi, hivyo akaamua kusafiri kuelekea Arusha kuwatembelea ndugu zake. Ni takriban miezi 6 ilipita tangu baba yao alipofariki na hakurudi nyumbani. Mwanaume alipanda basi na kuanza safari kutoka Mwanza kuelekea Arusha kuiona familia. Hakutaka kuwapa taarifa, hivyo safari yake ilikuwa ya kushtukiza. Wakati Innocent anaingia ndani ya jiji, Eliza hakuwa na hili wala lile. Mnamo majira ya saa 3 usiku, Eliza alifika nyumbani kwao akiwa na mwanaume kama ilivyokuwa kawaida yake. Pombe kichwani zilitawala na bila aibu walianza kuchezeana mbele ya Glory aliyekuwa sebuleni ameketi. Eliza alimtaka Glory amsalimu shemeji yake, lakini Glory aligoma. Kwa hiyo Glory, unajifanya umekuwa sio? Dada nisikilize, mimi sina shemeji kama huyo. Hivi kwa nini usitafute mwanaume mmoja ukatulia naye? Dada, kwa nini kila siku unanitambulisha mashemeji wapya? Kwa nini lakini dada unafanya hivyo? Ah, kwa hiyo unajifanya jeuri sio? Sasa subiri, kuanzia kesho utakula jeuri yako. Maana huyo kaka yako akituma pesa ya kula inaingia kwenye simu yangu. Eliza alizungumza maneno hayo kisha akamshika mkono mwanaume wake na kuingia chumbani. Glory alibaki pale sebuleni huku akitokwa na machozi kama mtoto. Ni Biblia tu ilikuwa mfariji wake katika kipindi chote cha maisha tangu baba yao alipofariki. Ee Mungu uliye juu mbinguni, wakati wana wa Israeli wanapitia magumu kwenye ngome za Farao, walikuomba na uliweza kuwapa Musa kama mkombozi wao. Ee Mungu Baba, basi naomba unifanyie miujiza yako Baba. Naomba na sisi utuletee ukombozi wa kuondoa huu uchafu hapa ndani. Kwa sasa macho yangu yamechoka kushuhudia haya ninayoshuhudia hivi sasa kila itwayo leo. Kwa nini machozi hayakauki machoni mwangu Baba? Naomba uniletee mkombozi Baba. Glory alizungumza maneno hayo kwa imani huku akiwa amefumba macho. Ghafla binivu mlango ulisikika ukigongwa. Glory aliinuka kwenye kiti kisha akaenda kufungua. Aisee, mtoto wa kike alishtuka sana kukutana na sura kaka yake Innocent. Kaka Innocent? Glory aliongea kwa mshtuko na mshangao. Yes, ndo mimi mdogo wangu. Nimeamua kuwafanyia surprise kidogo, ndo maana nimekuja kimya kimya, Innocent aliongea huku akiingia ndani. Lakini sasa alipokaribia pale sebuleni, pua zake zilivuta harufu ya pombe. Innocent alishtuka kidogo kisha akaketi kwenye kiti huku akiangaza angaza pembeni. Mdogo wangu vipi, unaendeleaje? Mimi si jambo kaka. Shikamoo. Maraba, kwa nini unajibu kwa wasiwasi na machozi yanakutoka? Kwani kuna shida gani? Hapana kaka, hamna shida yoyote. Humu ndani siku hizi kuna mlevi eh? Mbona kama kuna harufu ya po? Kabla Innocent hajamaliza kauli yake, akashtuka kuona kidume kinatoka kwenye chumba cha wazazi wake akiwa na taulo. Innocent alishtuka sana baada ya kumwona yule jamaa. Huyu ni mgeni wa nani? Innocent alimuuliza Glory huku akimnyoshea kidole yule jamaa. Mara sauti ya Eliza ikasikika ikitokea chumbani. Ni mgeni wangu mimi. Baada ya sauti hiyo kusikika, ndipo Eliza akajitokeza akitokea chumbani huku akiwa na kanga moja mwilini. Aisee, Innocent hakuamini macho yake kwa kile alichokuwa anakiona muda ule. Kwa heshima tu hakumtizama dada yake mara mbili kwa kuhofia kumtamani kutokana na nguo iliyokuwa mwilini mwake. Mtaalamu alipandwa na hasira kisha akamsogelea yule mwanaume na kumpiga kwanja la nguvu. Yule jamaa akadondoka chini. Kabla hajaamka alikanyagwa tumboni. Mwamba akaona haitoshi, akaenda kuchukua nondo nyuma ya mlango, lakini kabla hajamfikia yule jamaa, Eliza akamzuia njia Innocent. Yule jamaa akapata njia ya kukimbia na hiyo ndio ilikuwa pona pona yake. Innocent alibaki na nondo mkononi huku akimtizama dada yake. Alitupa chini ile nondo kwa hasira, kisha akatamani kumpiga makofi, lakini akakumbuka dada yake mkubwa. Ilibidi amheshimu kwanza, maana wosia baba yao uliwataka wapendane na kuheshimiana. Innocent alikaa chini kwa hasira. Kwa hiyo haya ndo maisha yanayoendelea hapa ndani, sio? Sister Eliza, hivi umeanza lini kunywa pombe? Sawa, sina mamlaka kuingilia mahusiano yako, Lakini ndo unalala na mwanaume kwenye kitanda ambacho walilala wazazi wetu, yaani baba na mama kweli? Eliza hakujibu kitu. Alimtizama Innocent kisha akasonya na kwenda zake chumbani. Kaka Ino, haya ndo maisha yanayoendelea hapa ndani kila siku. Ni bora hata angeingia mwanaume mmoja, ila kila siku anakuja mpya. Dada siku hizi amekuwa mlevi wa kupindukia. Nilishindwa kukueleza kwa sababu nilipewa vitisho. Nashukuru Mungu umekuja na kujionea kwa macho yako. Glory alimwambia Innocent. Glory, abe kaka, nenda kalale, tutaongea kesho vizuri. Sawa kaka, nawe nenda ukalale chumbani. Usijali, mimi nitalala hapa hapa sebuleni. Lakini kuna mbu kaka. Usijali mdogo wangu, nitaishi nao tu. Glory aliondoka kuelekea chumbani na kumwacha Innocent pale sebuleni. Mwanaume alikaa kwenye makochi huku akitafakari mambo kadha wa kadha kuhusu maisha yao yalivyokuwa nyuma na kile kinachoendelea kwa dada yake. Kwa hakika Innocent hakupata kabisa usingizi usiku ule kwa kumwaza dada yake Eliza. Glory yeye alikuwa anasali kule chumbani kwake akimwomba Mungu amsaidie dada yake aliyetekwa na ibilisi. Asubuhi ilipofika, Glory alikuwa wa kwanza kuamka. Alichemsha chai kisha akaenda kununua vitafunwa. Punde tu aliporejea alimkuta kaka yake tayari ameshaamka na ameketi pale sebuleni. Alimsalimu kwa heshima kaka yake kisha akaenda jikoni kuendelea na shughuli ya upishi. Mpaka kufikia muda huo Eliza alikuwa bado amelala chumbani kwake na hakuwa na ratiba yoyote ya kuamka. Dakika kadhaa baadaye Glory alikuwa tayari ameshamaliza zoezi zima la kutengeneza breakfast, hivyo kila kitu kilikuwa mezani na waliokuwa wanasubiriwa ni walaji tu. Kwa kuwa Eliza bado hakuamka, ilibidi Glory aende kumwamsha dada yake ili wapate kifungua kinywa kwa pamoja kama familia. Da Eliza, chai ipo tayari, tunakusubiri wewe tu. Wewe na nani mnanisubiri? Sina kaka Ino, sina shida na chai yenu. Baada ya kujibiwa hivyo, Glory alitoka chumbani. Hakutaka kumbembeleza kula mtu mzima mwenye akili timamu. Glory alirudi sebuleni akamkuta Innocent ameketi mezani huku anakunywa chai. Ilibidi tu aungane na kaka yake na kuanza kula. Vipi, mbona umenuna? Sister Eliza anasemaje? Kasema hana shida na chai yetu. Hivi huyu sister kwa nini amebadilika kiasi hiki? Kaka, hata mimi nashindwa kuelewa kabisa. Ila tangu alipopata kazi ya saluni ndo akaanza kurudi nyumbani usiku tena akiwa amelewa. Na tangu hapo akaacha kabisa kwenda kanisani. Da, sikia Glory. Hebu nenda uniitie. Mwambie mimi ndo namuita. Glory aliinuka na kwenda kumuita dada yake kule chumbani. Alifika chumbani akamkuta kitandani anachezea simu na alionekana akijirekodi huku mwilini akiwa na nguo za kulalia tu. Dada, kaka anakuita. Ananiitia nini huyo kaka yako? Kama chai yenu sina shida nayo. Mbona tunaharibiana pozi? Kwa nini lakini? Ni nini hicho ambacho ananiitia? Mimi sijui, ila amesema uende. Sawa, mwambie nakuja. Okay. Glory alirudi sebuleni kisha Eliza naye akatoka chumbani na kwenda kutii wito wa Innocent kule sebuleni. Ikawa sasa watoto wote watatu wa mzee Lucas wameshatimia. Dada zangu, mimi ni kaka yenu na ndiye baba pekee niliyebakia kwenye hii familia. Kiukweli kabisa mimi hapa nawapenda sana dada zangu na sitamani kuishi mbali nanyi, ila kazi ndio imenifanya niwe mbali nanyi. Lakini naomba niulize swali moja dada zangu. Hivi kuna shida yote ile ya kifedha mmewahi kuomba na nikashindwa kuwatatulia? Kaka, hapana. Unatusaidia sana kaka yetu na wewe ndio tegemeo letu hapa nyumbani. Glory alijibu. Mimi kwa upande wangu vichenji vyako havijawahi kunisaidia kwenye mahitaji yangu binafsi zaidi ya kula tu. Mimi ni mwanamke mwenye gharama kubwa sana. Kwa hiyo nisikudanganye mdogo wangu Innocent. Mimi sijawahi kununua hata nguo kupitia hela yako ya kula. Eliza alijibu kwa nyodo. Hivi da Eliza, unakumbuka kweli wasia wa baba?
Hivi ni kitu gani kimekubadilisha Eliza? Imekuwaje umeacha Biblia na kukumbatia pombe, sigara na umalaya dadangu? Mdogo wangu, unajua nini? Haya ni maisha yangu. Kwa hiyo tusipangiane jinsi ya kuishi. Aidha nimekuwa muhuni, mlevi au malaya. Hiyo ni juu yangu mimi, we hayakuhusu. Kila mtu afuate njia zake na aendelee kuamini kile anachoona kinampa maslahi. Eliza alimjibu Innocent maneno hayo, kisha akainuka na kwenda chumbani kwake. Innocent na Glory wakabaki wanamsindikiza kwa macho dada yao. Baada ya dakika mbili kupita, Eliza alitoka nje ya chumba akiwa na begi lake dogo la matairi ya kuvuta. Alipofika sebuleni akafanya Innocent na Glory kuhamaki. Sikieni nyie, mnajua nyie ni wadogo sana kwangu. Mmeshindwa kuniheshimu kama dada yenu. Sasa mimi naondoka hapa ndani ili mambo yasiwe mengi sana. Na naomba tu msije kunitafuta, na hata tukikutana barabarani msijifanye kunijuajua sana. Naomba mniache huru na maisha yangu, kwaherini. Elizabeth alimaliza kuzungumza maneno hayo kisha akatoka nje ya nyumba ya mzee Lucas. Kama utani vile, Innocent na Glory walimshuhudia dada yao amelivua koti la familia ya mzee Lucas na kwenda kuishi maisha yake kivyake vyake. Baada ya Eliza kuondoka, Innocent alimwambia Glory hakuna haja ya kuumiza kichwa juu ya swala lile, madamu aliyechukua yale maamuzi ni mtu mzima. Walikubaliana iwe hivyo, lakini bado na nafsi zao ziliuma kwa kuwa damu nzito kuliko maji. Walijua kabisa kwa maisha ambayo amechagua dada yao hayawezi kuwa na mwisho mzuri. Pale nyumbani walibaki Innocent na Glory tu, hivyo wakaendelea kuishi. Baada ya Eliza kupotea njia, Innocent alipata mashaka juu ya Glory, hivyo akaamua kumtafutia chuo kwa ajili ya kujifunza ufundi. Ndoto ya Glory ilikuwa ni kuwa mbunifu wa mitindo ya nguo na ushonaji. Chuo kilipatikana na Innocent akalipia gharama zote za mwaka mzima wa mafunzo. Hakukuwa na muda wa kusubiri, hivyo Glory alikwenda kuanza mafunzo ya ushonaji na ubunifu wa mitindo katika mavazi. Baada ya mwezi mmoja likizo ilimalizika, hivyo Innocent akafungasha virago vyake kwa ajili ya kuanza safari kurudi Mwanza kikazi. Alimsihi sana mdogo wake kuzingatia mafunzo ya ufundi na kumsisitiza kuishi katika maadili mazuri kama walivyolelewa na wazazi wao. Lakini pia alimkumbusha kukaa mbali na vijana wa kiume, kwani ni walaghai, wanaweza kumharibia maisha yake. Mdogo wangu, naomba uzingatie sana kuhusu vijana wa kiume. Wanaweza kukuharibia kila kitu kwenye maisha yako. Kwa sasa, fanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Muda ukifika utampata mwanaume sahihi na mimi nitamkubali kama shemeji yangu. Kwa sasa wasikulaghai kwa chochote kile Glory. Kama una shida yoyote ya kifedha nijulishe mimi, nitakutumia pesa kwa wakati sahihi. Mimi ndo mama na mimi ndo baba niliyebakia kwenye hii dunia yako. Nahitaji nikutengenezee maisha ili uweze kujipambania mwenyewe kwa siku zijazo. Kiukweli kabisa nakupenda sana mdogo wangu. Sihitaji kukupoteza, sihitaji kukupoteza kama tulivyompoteza Eliza. Naomba uendelee kuishi katika misingi tuliyojengewa na wazazi wetu na tuendelee kufanya ibada. Sawa kaka, nimekuelewa vizuri na nakuahidi nitaendelea kuishi katika maadili bora na yenye kumpendeza Mungu. Glory alimjibu kaka yake. Innocent alifurahi sana kusikia majibu mazuri kutoka kwenye kinywa cha mdogo wake. Hayo ndo alikuwa mazungumzo ya mwisho kabisa kati ya ndugu hao. Tayari Innocent alishamaliza kujiandaa kwa ajili ya safari kuelekea Mwanza. Glory alimsindikiza kaka yake mpaka stendi ya mabasi kisha wakaagana kwa upendo. Safari njema kaka, mi hapa nitakumisi sana eti. Shukrani sana mdogo wangu, hata mimi nitakumisi pia Glory wangu. Ila usijali, simu zipo, tutaendelea kuwasiliana. Lakini naomba usisahau kila kitu ambacho nimekuambia mdogo wangu eh? Sawa kaka, siwezi kusahau. Goodbye bro. Innocent na Glory waliagana kwa staili hiyo. Wakati huo Innocent akiwa ndani ya gari na Glory akiwa chini anamtizama kaka yake kupitia kioo cha dirisha la gari. Taratibu kabisa gari lilianza kuondoka huku Glory akiendelea kulisindikiza kwa macho. Innocent alifanikiwa kuwasili salama Mwanza mnamo majira ya jioni. Alipofika tu stendi, alimkuta mpenzi wake Grace akimsubiri. Kwa hakika walimisiana sana baada ya kuwa mbali kwa takribani mwezi mmoja. Walichukua taksi kutoka pale stendi na kuwapeleka mpaka kwenye nyumba alikuwa anaishi Innocent. Taratibu kabisa siku zilisonga na maisha yakaendelea kama kawaida. Ni takriban miezi mitatu ilikata tangu Innocent achane na mdogo wake Glory kule Arusha. Innocent aliendelea na kazi huku akiendelea kumpigania mdogo wake Glory kwa kila kitu. Yeye ndo alikuwa mama na yeye ndo alikuwa baba. Eliza yeye alishahama kabisa nyumbani kwao na akawa analala kwenye madanguro na kukesha kwenye kumbi za starehe. Glory aliendelea na mafunzo ya ufundi kule chuoni na tayari alishakuwa mwenyeji kwa kipindi cha miezi mitatu alichojifunza. Maisha yalikuwa mazuri kwa upande wake, kwani kila alichohitaji alitumiwa kwa wakati na kakake Innocent. Siku moja wakati Glory anatoka chuoni, aliamua kupitia sokoni kununua zagazaga za jikoni kabla hajafika nyumbani kwao. Akiwa njiani anatembea kwa mguu, ikiwa ni mita chache tu kabla hajafika sokoni, alisikia honi ya gari ikipigwa kutoka nyuma yake. Glory alipisha pembeni na gari likapita. Baada ya gari kumpita, ghafla likaenda kusimama kwa mbele. Mlango ukafunguliwa na akateremka mwanaume mmoja wa Kiarabu mwenye sura ya mvuto na mtanashati kweli kweli yani. Glory alishangaa sana kumwona mwanaume huyo, lakini pia Mwarabu naye alishangaa kumwona mwanamke mrembo sana mwenye sura na shepu nzuri la kuvutia. Habari yako dada? Mwarabu alimsalimia Glory. Safi. Glory aliitikia, lakini hakusimama, akaendelea na safari yake kuelekea sokoni. Mwarabu akabaki amesimama huku akimsindikiza kwa macho mtoto wa kike. Lile shepu la Glory lilimvuruga kabisa kijana wa Kiarabu. Alitamani kupata muda mchache wa kuzungumza na Glory, lakini tayari alishapita. Mwarabu alitamani kupanda gari na kuendelea na safari yake, lakini moyo wake uligoma kabisa. Alihisi kabisa kumpenda Glory, hivyo akaamua kumfuata kule kule sokoni anapoelekea. Bila kupoteza muda akafunga mlango wa gari kisha akaanza kumfuatilia kwa nyuma Glory. Alitembea kwa mguu mpaka sokoni na kwa bahati nzuri alifanikiwa kumwona Glory akiwa anachagua chagua zagazaga. Wakati Glory anaendelea kuchagua zaga, alitupa macho pembeni akamwona yule Mwarabu alisalimiana naye kule barabarani, yuko pale sokoni, na mbaya zaidi alikuwa anamtizama yeye. Glory alishangaa sana, lakini hakutaka kumjadili kwa kuwa alihisi labda alifika pale kwa mambo yake binafsi. Lakini cha kushangaza, kila alipokwenda Glory, Mwarabu naye yumo. Akienda kuchagua nyanya, Mwarabu naye huyu hapa. Akienda kwenye karoti, Mwarabu naye huyu hapa. Akienda kwenye samaki, Mwarabu naye huyu hapa. Kiufupi, Mwarabu aliamua kumfuata Glory kila sehemu alikuwa anapita. Hapo sasa Glory akajua kimeumana. Basi baada ya kumaliza kufanya manunuzi, Glory akatoka nje ya soko na kuanza safari ya kurejea nyumbani. Alipotizama nyuma hakumuona yule Mwarabu. Hapo sasa kidogo akapumua, maana alishaanza kupata hofu kufuatiliwa na mtu asiyemfahamu, mbaya zaidi ni raia wa kigeni. Lakini sasa alipotokezea tu kwenye barabara kuu akakutana naye uso kwa uso akiwa mbele yake anamsubiri. Glory presha ikampanda juu juu, huku kijasho chembamba kikianza kumtoka. Glory aliamua kusonga mbele, lakini akapewa ishara ya kusimama na yule Mwarabu. Glory akaona isiwe tabu, akaamua kusimama ili amsikilize Mwarabu. Sorry dada, naitwa Mohsen El Shahati. Sijui mwenzangu unaitwa nani? Naitwa Glory. Oh, Glory. Nice name. Sasa Glory, samahani sana kwa kutia wasiwasi kwa muda wote niliokuwa nakufuatilia. Najua ulikuwa na mashaka juu yangu, lakini nikwambie tu mimi sio mtu mbaya kabisa, na nia yangu ni njema kwako. Nia ipi hiyo njema? Sikutaka kukupoteza Glory. Ujue tangu mara ya kwanza nilipokuona moyo wangu ukapatwa na mshtuko.
Ndio maana nikasimamisha gari ili niweze kukuona vizuri. Baada ya kukuona vizuri nikatamani kupata muda wa kuzungumza na wewe. Ila kwa bahati mbaya ulikuwa tayari umeshanipita. Hiyo ndio sababu iliyonifanya nikufuatilie Glory. Okay, basi unaweza kuzungumza kaka na kusikiliza. Okay, ila samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza Glory kwa haya ninayotaka kuzungumza. Kiukweli kabisa moyo wangu umetokea kukupenda wewe. Naomba usinifikirie muhuni kisa nimezungumza ghafla nilipokuona tu. Wewe ni muhuni Mohseni. Sasa unawezaje kumpenda mtu ghafla hivyo? Tena umekutana naye barabarani, hujui hata tabia zake zipoje, unamwambia unampenda? Kabla sijakukuta wewe, nimewapita wengi sana huko njiani. Hata pale sokoni nimekutana na wanawake wengi sana, lakini hakuna hata mmoja niliyethubutu kuzungumza naye. Moyo wangu mimi umekuchagua wewe tu Glory. Nina imani kabisa kukutana kwetu sisi ni hatima iliyopangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hakika maneno ya Mwarabu yalikuwa matamu sana kwenye masikio ya Glory. Siku zote alikuwa anatongozwa, lakini hakuwahi kukutana na mwanaume anayejua kupangilia maneno kwa kiasi kile. Ni kama vile sauti ya Mwarabu ilikuwa na sukari hivi kwa Glory. Kwa namna Glory alivyokuwa amenogewa na sauti ya Mwarabu, ilionyesha wazi wawili hao walikutanishwa na hatima. Lakini ndo ghafla hivyo jamani. Inawezekana vipi unipende mara moja tu wakati hujui hata tabia zangu? Glory, upendo wa kweli kwa mwanaume ni ule unaotokea mara ya kwanza tu pindi macho yanapomtizama mwanamke. Mwanaume asipokupenda siku ya kwanza, huwezi kuwa chaguo lake hata kama akikuoa. Moyo wa mwanaume hauhitaji muda wa kufikiria kama anampenda mwanamke au hampendi. Ukiona mwanaume ametumia muda fulani kufikiria ombi la upendo kutoka kwa mwanamke, basi huyo mwanamke hapendwi hata kama akikubaliwa. Mimi nakupenda sana Glory, na ikibidi wewe mke wangu. Hapana, siwezi kuwa mkeo. Kwa nini huwezi Glory? Siwezi tu. Kwani umeolewa? Hapana, sijaolewa. Okay, najua mioyo ya wanawake ni tofauti kabisa na mioyo ya wanaume kwenye swala zima la kupenda. Mwanamke anahitaji muda ili kufikiria ombi la upendo kutoka kwa mwanaume. Glory, mimi na wewe tumetofautishwa jinsia na rangi tu, lakini vingine vyote tunafanana. Naomba nikupe muda ukafikirie kuhusu ombi langu kwako, lakini pia kwa kipindi utakachokuwa unafikiria ombi langu, naomba unipe nafasi ya kuwa karibu yako. Naomba tuwe marafiki kama hutojali. Mwarabu aliongea huku akimpa mkono Glory. Glory alimtizama Mwarabu huku nafsi ikisita kupokea ule mkono. Mwisho kabisa alijikuta anakubali kushikana mkono na Mwarabu. Kuna vitu Glory alikuwa anavifanya mpaka mwenyewe akawa anajishangaa. Ni kama vile Mwarabu alimroga hivi mtoto wa kike. Ukweli ni kwamba hakukuwa na nguvu yoyote ya kishirikina iliyotumika isipokuwa tu kukutana kwao ilikuwa ni hatima. Pale pale walibadilishana namba za simu, kisha Mwarabu akapanda gari na kuondoka akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Kijana wa Kiarabu alijikuta tu anatokea kumpenda Glory na kutamani awe mke wake kabisa. Uzuri ni kwamba bado alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka takriban 27. Baada ya Mwarabu kuondoka, Glory naye akaongoza njia ya nyumbani kwao. Njia nzima Glory alikuwa anawaza lile tukio lililotokea muda mchache kati yake na Mwarabu. Ilipofika majira ya saa 4 usiku, Glory alikuwa tayari kishamaliza shughuli zake zote na alikuwa kitandani akitafuta usingizi. Akiwa kitandani alijikuta anamuwaza Mwarabu kwa kumchambua kwa marefu na mapana. Anaitwa Mohseni, ni handsome, mtanashati, alafu anazungumza kwa upole na unyenyekevu mkubwa sana. Kiukweli anaonekana ni kijana mtu mzuri sana. Lakini kwa nini anipende mimi? Inawezekana vipi asione Waarabu wenzake na anione mimi? Wakati Glory anajiwazia hayo, ghafla simu yake iliita na alikuwa anapiga simu ni Mwarabu.
Glory alitabasamu kisha akapokea simu. Hello Glory, unaendeleaje? Naendelea vizuri, vipi wewe? Mimi nipo salama kabisa. Vipi, unafanya nini muda huu? Nothing. Nimejilaza tu kitandani. Okay, basi endelea kulala Glory. Bila shaka utakuwa umechoka. Mimi nilitaka kujulia hali tu, kwa hiyo pumzika. Okay, asante sana Mohseni. Okay, have a good night and nice dream, Queen G. Uwe na usiku mwema na njozi njema Malkia G. Likewise Mohseni, na kwako pia Mohseni. Baada ya mazungumzo hayo simu ilikatwa. Glory alibaki na tabasamu mara baada ya kuongea na Mohseni. Moyo wake ulijihisi raha kuona Mohseni amuonesha kumjali kwa kumjulia hali na kumtakia usiku mwema. Binti alilala usingizi mnono sana siku hiyo. Hata asubuhi alipoamka alikutana na ujumbe wa maneno kutoka Mohseni ukimtakia asubuhi njema. Glory alifurahi sana kukutana na ujumbe huo na bila kusita akajibu. Dakika zile zile akapokea ujumbe mwingine kutoka Mohseni na hapo akajikuta wanaanza kuchati. Walichati sana asubuhi hiyo huku kila mmoja akijitambulisha kwa mwenzake kwa undani zaidi. Glory alipata kujua Mohseni ni mfanyabiashara mkubwa kutoka Saudi Arabia na alikuja Tanzania kwa ajili ya masuala ya kibiashara. Kiuhalisia Mohseni alikuwa miongoni mwa vijana wadogo wenye utajiri mkubwa. Kwa kipindi hiko alikuwa anasimamia biashara za baba yake zilizosambazwa kwenye baadhi ya nchi za Afrika na Asia. Mr. El Shahat Abdul Mohammed ambaye ni baba mzazi wa Mohseni alikuwa na utajiri mkubwa sana. Mohseni ndio alikuwa mwanaye wa pekee katika uzao wake. Kwa kipindi hicho usimamizi wa miradi na biashara zake zote ulikuwa chini ya mwanaye Mohseni. Ni kijana wake ambaye alikuwa vyema sana kwenye masuala ya kibiashara. Huo ndio uhalisia wa maisha ya Mohseni, kijana wa Kiarabu aliyotokea kumpenda Glory, binti wa Kitanzania kutoka Arusha. Ukaribu wa Mohseni na Glory uliongezeka kadri siku zilivyozidi kwenda. Kuna muda ulifika ikawa Mohseni anampitia Glory chuoni na kumrudisha nyumbani baada ya vipindi chuoni kutamatika. Ukaribu na mazoea kati ya Glory na Mohseni ulifanya Glory ashindwe kukumbuka maneno ya kaka yake Innocent kuhusu kuepukana na wanaume. Glory hakuona sababu ya msingi ya kumkataa Mohseni kwa sababu moyo wake ulishampenda. Kwa nini amkatae mwanaume alionyesha nia ya dhati kwake? Kwa nini amkatae wakati umri wake ulikuwa unamruhusu kuingia kwenye mahusiano na ndoa? I say, Glory alijikuta anaingia kwenye penzi la kijana wa Kiarabu bila kutarajia. Ni rasmi sasa Mohseni na Glory wakawa wapenzi bila kuzingatia utofauti wao wa kitaifa na dini. Siku zikasonga huku penzi la Mohseni na Glory likizidi kuota mizizi na kunawiri. Mohseni alikuwa anamsaidia sana Glory kifedha kiasi kwamba Innocent akapunguziwa majukumu bila kujua mdogo wake amepata sponsor. Baada ya mwezi mmoja kupita tangu Mohseni na Glory waingie kwenye mahusiano, hatimaye siku za Mohseni kuwa nchini ziliisha. Ratiba ya Mohseni ilionyesha anatakiwa kusafiri kuelekea kwao Saudia na baadaye asafiri kuelekea UK, yani Uingereza, kwenye masuala ya kibiashara. Habari mbaya kwenye penzi la Mohseni na Glory ni kwamba Mohseni angekuwa nje ya Tanzania kwa muda wa mwaka mzima kutokana na ratiba zake za kibiashara zilivyokuwa. Swala hilo liliibua wazo jipya kichwani kwa Mohseni ambaye hakutaka kuwa mbali na Glory. Wazo la kumuoa Glory kisha haondoki naye likamjia kichwani. Alijaribu kumshirikisha Glory juu ya wao kuoana haraka iwezekanavyo ili waweze kusafiri wote. Swala hilo likawa gumu sana kichwani kwa Glory kutokana na sababu kuu mbili. Kwanza kabisa, hakuwa tayari kubadili dini kwa haraka haraka bila kutafakari kwa kina, ukizingatia alizaliwa na kulelewa kwenye imani ya Kikristo. Hakuwa Mkristo jina, bali ni Mkristo wa matendo, na hata muda ule bado alikuwa anakwenda kanisani. Hakuacha kabisa kufanya ibada na kutamka maneno yaliyomo katika Biblia takatifu kila siku za wiki. Swala la kuambiwa abadili dini kisa ni mwanamke ndo anayeolewa lilihitaji muda kidogo wa kufikiria.
Lakini pia sababu ya pili, aliwaza kuhusu kaka yake Innocent ambaye mpaka kufikia muda ule alikuwa hajui chochote kuhusu Mohseni. Glory hakujua kaka yake atalipokeaje lile swala, hivyo akaona hakuna ulazima wa kutaka kuharakisha mambo. Jibu la Glory kwa Mohseni kuhusu ndoa lilikuwa hapana kwa muda ule. Alimpa sababu zake na Mohseni alizielewa vyema kwa kuwa alikuwa mtu makini sana. Lakini pia Glory alimtoa wasiwasi Mohseni kwa kumwambia kwamba haijalishi itachukua muda gani katika safari yake, lakini atamsubiri mpaka atakaporejea tena Tanzania ili waoane. Glory aliahidi kujitunza katika kipindi chote atakachokuwa mbali na Mohseni. Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu, na hata mimi nakuahidi kwamba nitarudi kwa ajili yako Glory. Haijalishi itachukua muda gani, lakini ni lazima tu nirudi kwa ajili yako, tena kwa ajili ya kukuoa, na tutaishi wote hapa hapa Tanzania. Lakini Glory, nina ombi lingine kwako. Nafikiri hili ndio litakuwa ombi langu la mwisho kwako kabla sijaondoka. Niambie baba, nakusikiliza. Ombi gani hilo? Mohseni alishapumzikisha akamtizama machoni Glory. Glory mpenzi wangu, ombi langu la ndoa kwa kipindi hiki limekuwa gumu sana kwako. Kwa kuwa ndoa imeshindikana, basi naomba tufanye japo tendo lake tu ili tuweze kudumisha upendo wetu. Please, naomba usinifikirie vibaya mpenzi wangu. Dhamira yangu ni kuondoka nikiwa na kumbukumbu nzito kichwani mwangu kuhusu wewe tu mpenzi wangu. Tayari Glory alishaelewa kile kitu alichokimaanisha Mohseni. Alijua kabisa Mohseni anataka waagane kiutu uzima kama wapenzi. Mtoto wa kike kijasho kilimtoka, na ukizingatia hakuwahi kabisa kukutana kimwili na mwanaume yote yule. Mohseni: Naam Glory. Hapana baba. Kwa nini mama? Muda bado Mohseni, naomba uvute subra mpaka pale utakaponioa. Mimi ni wako tu Mohseni, na ninakuahidi nitakutunzia zawadi hii mpaka pale utakaponioa. Kingine Mohseni, mimi sijawahi kabisa kufanya hayo mambo. Glory, hilo lilikuwa ombi tu, sio amri mpenzi. Siwezi kukulazimisha kufanya kitu ambacho hujaridhia kukifanya. Kiukweli kabisa nimekuelewa, kwa hiyo kuwa na amani. Mohseni alizungumza maneno hayo kinyonge sana. Glory aliweza kuelewa kile kilichokuwa moyoni mwa Mohseni kwa wakati ule. Kiukweli kabisa alijikuta anaumia kuona amekataa kila ombi la mwanaume anayempenda. Aliwaza na kuwazua, akaona kabisa hajamtendea sawa mpenzi wake katika swala zima la kumuaga. Glory akaona isiwe tabu, ilibidi tu akunjue moyo wake na kusema kwamba Mohseni, sihitaji usafiri ukiwa na huzuni kwa sababu yangu. Sihitaji usafiri ukiwa huna kumbukumbu za furaha juu yangu. Kwa sababu nakupenda, basi sina budi kukufanyia kile unachokitaka. Ni kama vile Mohseni hakuelewa maneno ya Glory, ingawa alishaelewa. Glory, hebu nyosha kwanza maelezo mpenzi wangu. Unamaanisha umekubali kunipa penzi, kipenzi changu? Yes, let's do it baba. But naomba iwe taratibu, maana mimi sijawahi kabisa mwenzio. Naam, hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka Glory akakubali kumpa penzi Mohseni. Ukweli ni kwamba katika kipindi chote walichokuwa wapenzi hawakuwahi kabisa kufanya tendo la ndoa. Kwa mara ya kwanza kabisa walifanya tendo hilo siku moja kabla Mohseni hajaanza safari kuelekea Saudi Arabia. Siku hiyo ilikuwa special kwa ajili ya wapenzi hao kuagana. Walitumia usiku mzima kulala pamoja katika hoteli ambayo Mohseni alifikia pale Arusha. Ule ndio ulikuwa usiku wa historia wawili hao. Kwa mara ya kwanza kabisa Glory alijikuta anakutana na mwanaume kimwili. Kile alichokutana nacho mdogo wa Innocent kilikuwa siri yake isee. Mpaka kufikia asubuhi, binti alikuwa hana furaha kabisa. Glory, nini shida mpenzi wangu? Mbona umejiinamia tena? Mohseni, ujue jana ni siku ya 5 tangu nilipomaliza hedhi. Nina wasiwasi huenda kichanga kimeingia tayari.
Come on mpenzi wangu. Sasa hicho ndio kitu cha kufanya ukose furaha kweli mpenzi wangu? Au hutaki kabisa kuzaa na mimi? Hapana Muhsini, si hivyo ulivyofikiria. Mimi nipo tayari kukuzalia hata watoto 10 kwa sababu wewe ndio mume wangu Muhsini. Sasa kama ni hivyo, wasiwasi wako ni nini mpenzi wangu? Wasiwasi wangu ni wewe kuondoka na kuniacha na ujauzito. Muhsini alimsogelea Glory kisha akamkumbatia na kumwambia, Glory, kuwa na amani kabisa mpenzi wangu. Mimi naondoka, lakini bado nitakuwa bega kwa bega na wewe kwa kila kitu kitakachoendelea kwenye maisha yako. Usichokijua ni kwamba tayari nimeshakufungulia akaunti ya bank na kuna dola 10,000 ambayo ni sawa na Tanzania shilling milioni 25. Hizo pesa nimekuwekea kwa ajili ya matumizi yako ya kawaida katika kipindi chote ambacho nitakuwa mbali na wewe. Na kama zitaisha, basi utanijulisha, nitakuwa nakutumia. Na kama itatokea umenasa ujauzito wangu, basi utazitumia hizo pesa kwa ajili ya maandalizi ya kiumbe changu. Na kiukweli kabisa, kama itatokea kweli umepata ujauzito, basi nitafurahi sana na nitarudi Tanzania haraka iwezekanavyo kuja kumuona Abdila wangu. Jamani, Abdila tena? Ya, kama umenasa ujauzito na mtoto akizaliwa kiume, basi ataitwa Abdila. Hilo ni jina la marehemu babu yangu, alinijengeaga misingi bora ya maisha. Sawa, tutamuita kwa hilo jina. Na je, akiwa wa kike? Akiwa wa kike tutamuita Alia. Hilo ni jina la mamangu mzazi ambaye naye alishatangulia mbele za haki. Na kuomba sana uzingatie na ukumbuke vyema hayo majina mpenzi wangu. Hata ikitokea nimechelewa kufika, basi naomba mwanangu mpe jina moja kati ya hayo. Sawa, nimekuelewa Babdila, nitafanya kama ulivyoniambia. Na ninachoweza kukuambia ni asante sana mpenzi wangu kwa kunipatia kiasi cha pesa ambacho sikuwahi kutarajia kama naweza kukishika kwenye maisha yangu. Nakutakia safari njema na daima nitakuombea ili biashara zako ziende sawa na uwahi kurudi. Lakini Muhsini, naomba usahau tu mpenzi wangu. Kusahau nini mama? Nakupenda. Nakupenda sana Muhsini. Haijalishi itachukua muda gani, lakini nitakusubiri baba Abdila. Usijali mama Abdila, nitarudi kwa ajili yako. Naomba usichoke kunisubiri. Mabadiliko ya kimwili yalianza kujitokeza kwa binti Glory. Binti alianza kujihisi tofauti katika mwili wake. Muda wote alijihisi uchovu na kichefuchefu cha mara kwa mara. Pindi alipoanza kutapika, akaamua kwenda hospitali kucheki afya yake. Daktari alimfanyia vipimo na ndipo akagundulika kuwa ni mjamzito. Ilibidi Glory ashauriwe mambo ya msingi ambayo mama mjamzito anatakiwa kuyazingatia kipindi chote cha ujauzito. Baada ya ushauri, Glory alimshukuru daktari kisha akatoka nje huku akiwa na furaha kubwa moyoni. Hakuhitaji kujiuliza juu ya mwanaume mwenye ule ujauzito, kwani hakuwahi kulala na mwanaume mwingine zaidi ama tofauti na Muhsini. Akiwa njiani kurudi nyumbani, mtoto wa kike alikuwa na shauku kubwa sana ya kumueleza Muhsini juu ya taarifa ya ujauzito. Imani yake ilikuwa kubwa sana kwa Muhsini na aliamini kabisa ile taarifa ataifurahia vilivyo. Baada ya kufika nyumbani, alivuta simu yake kisha akaanza kuchati na Muhsini kwa njia ya email. Taarifa zilimfikia Muhsini juu ya ule ujauzito na mwanaume hakuwa na kipingamizi kabisa. Kwa furaha kubwa, Muhsini alikubali kuridhia kuwa yeye ndo baba wa kiumbe kilichokuwa tumboni mwa Glory. Mwanaume alitamani hata angekuwa na Glory kwa wakati ule ili alibariki tumbo lililobeba kiumbe chake. Alimshukuru sana Glory kwa kuweza kumheshimisha kama kidume. Alizidi kumpa matumaini Glory kwamba haitochukua muda mrefu atarudi ili wamlee mtoto wao kwa pamoja. Lakini pia alimkumbusha endapo mtoto akizaliwa basi aitwe kwa yale majina aliyoyatoaga. Kama atakuwa wa kiume basi aitwe Abdila, na kama akiwa kike basi aitwe Alia. Glory alimwahidi Muhsini atafanya kama alivyotaka na kuendelea kumkumbusha juu ya upendo alionao kwake.
Maisha yakaendelea na taratibu kabisa, siku zilisonga kama kawaida. Kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo tumbo la Glory lilivyozidi kuongezeka. Glory alisitisha masomo kule chuoni alipokuwa anajifunza ufundi. Aliamua kujipa muda wa kutosha kupumzika nyumbani. Yote hayo hakuna hata moja alilothubutu kumwambia kaka yake. Kuna hofu fulani alikuwa nayo kila alipofikiria namna ya kumwambia kaka yake. Hakujua kabisa aanzie wapi kumwambia kaka yake kwamba yeye ni mjamzito. Binti aliogopa kumpa taarifa Innocent baada ya kuhisi amemkosea sana kutokana na kwenda kinyume na kile alichomsihi juu ya wanaume, na kitendo cha kupata mimba kabla ya kuolewa ndio kiliharibu kabisa, kwa kuwa alikiuka hata misingi ya kidini aliolelewa na wazazi wake. Kwa hakika ilikuwa ngumu sana kwake kumwambia Innocent juu ya ile mimba, na katika uhalisia wa maisha ni ngumu sana kwa binti kumpa taarifa ya ujauzito kaka, baba au mjomba, kwa kuwa wao ni wanaume. Taarifa kama hizo ni rahisi sana kuzifikisha kwa wanawake wenzao, yani kwa mama, dada au shangazi. Mara nyingi baba anaambiwa na mkewe kwamba binti yao ni mjamzito, lakini pia kaka anajua dada yake ni mjamzito punde anapoona dalili za ujauzito kwa dada yake. Kwa kifupi ni kwamba Innocent alikuwa hajui kama mdogo wake alikuwa mjamzito na tayari alishaacha chuo. Kila wiki alikuwa anawasiliana naye, lakini hakuwahi kabisa kumwambia kuhusu kile kilichokuwa kinaendelea. Lakini pia kuna muda Innocent alikuwa anashangaa kuona mdogo wake amepunguza kumtangazia shida tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Hakujua kwamba kwa wakati huo Glory alikuwa na pesa za kutosha kununua chochote kile alichokuwa anakitaka. Kwa kipindi chote cha ujauzito, Glory aliendelea kuwasiliana na Mohseni, lakini mawasiliano yao yalikuwa katikati, ikiwa zimebakia siku chache tu kabla ya kujifungua. Mara ya mwisho wao kuwasiliana, Mohseni alimpa taarifa ya Glory kwamba asubuhi ya siku inayofuata atasafiri na baba yake kutoka Uturuki walipokuwa kibiashara na kwenda Britain. Hayo ndio alikuwa mazungumzo ya mwisho kabisa kati ya Mohseni na Glory. Tangu hapo Mohseni hakupatikana kabisa mtandaoni. Glory alipata hofu, mashaka na msongo mzito wa mawazo juu ya Mohseni. Hakujua ni kipi kimemsibu mwarabu wake mpaka asipatikane kwenye simu, ili hali zilibakia siku chache tu ili ampe taarifa juu ya jinsia ya mwanae. Upande wa pili kule Mwanza, Innocent aliendelea na kazi kama kawaida. Hata penzi lake na Grace lilishaota mizizi, kwani walishafikia hatua ya kuvishana pete. Ni siku mbili tu ndo zilizokuwa zimebakia kwa wawili hao kuweza kuvishana pete ya uchumba. Uzuri ni kwamba kila kitu kilikuwa wazi kwa babake Grace na alimkubali Innocent kuwa mkwe wake, lakini kukubali kwake kuliambatana na sharti lenye mkwara mzito. Mr. Gerard Gede, ambaye ndo baba mzazi wa Grace, alimwambia Innocent endapo atathubutu kumtoa machozi mwanae basi atajutia katika maisha yake. Innocent alimwahidi Mr. Gerard atampa upendo wa dhati binti yake, kwa hiyo awe na amani kabisa. Mpaka kufikia muda huo Grace alishapewa kitengo cha umeneja mwajiri katika ile kampuni ya babake. Mnamo majira saa 8 usiku, Innocent akiwa amelala alianza kuota njozi akiwa anatembea kwenye mazingira fulani ambayo hakuwahi kufika kabisa. Katika tembea tembea akafika sehemu akakuta makaburi na kwa mbali akaona watu wengi wakiwa wanachimba shimo. Kwa haraka haraka alijua kwamba kuna mtu itakuwa amefariki, kwa hiyo wanatakiwa kuzikwa pale kwenye ile kaburi. Wakati anaendelea kuwashangaa wale wachimbaji, ghafla kuna watu wawili walitokea nyuma yake na kuanza kumpa pole kwa kufiwa. Innocent akashangaa sana kupewa pole wakati yeye hajafiwa. Oya nyie, mbona siwaelewi? Mimi mbona sijafiwa? Kwanza nimefiwa na nani? Innocent, unazingua ujue. Kwa hiyo unataka kusema kwamba hujui kuwa mdogo wako kafariki? Mdogo wangu amefariki? Mdogo wangu yupi huyo? Si Glory? Glory ndo amefariki, na wale unaoona pale wanachimba kaburi la kumzika. Sisi tumekuja hapa kuzika. Pole sana Innocent kwa kuzidi kupoteza watu katika familia yako. Maneno ya wale jamaa yalimchanganya na kumshangaza sana Innocent. Wakati anaendelea kutafakari, ghafla akaona msafara wa watu wakiwa wamebeba jeneza wakielekea kule makaburini. Alipotupa macho kwenye jeneza akashtuka sana kuona picha ya mdogo wake na msalaba ulikuwa na jina la Glory Lucas. Innocent hakuamini macho yake, akapiga kelele na hapo ndipo aliposhtuka kutoka usingizini huku akipumua mfululizo. Kwa hakika ilikuwa njozi mbaya sana iliyomfanya apate wasiwasi juu ya mdogo wake. Usiku ule ule akaamua kumpigia simu mdogo wake Glory ili ajue kama yupo salama. Mwanaume alivuta simu kisha akapiga namba ya mdogo wake na kuanza kusikilizia huku akiwa na pressure juu juu. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii ya Far From Joy, yani mbali na furaha, ama unaweza kuita tu Innocent. Je, hii njozi aliyoyota kijana Innocent ina maana gani? Je, Glory huko aliko ni mzima? Na ukizingatia ujauzito wake umeshakuwa ni mkubwa, yani siku za kujifungua zimeshasogea. Je, hii njozi aliyoyota Innocent inamaanisha nini hasa juu ya mdogo wake? Nini kitajiri? Basi ni kuombe tu tukutane hapo kesho kwa ajili ya sehemu ya pili. Lakini pasina kusahau mwandishi wa mkasa huu ama mwandishi wa simulizi hii ni Mwamba Heri D'Souza, yani Silent Killer. Mwite the real Silent Killer. Guys, niseme mnisamehe sana jamani kwa kuwa nilikuwa kimya kwa siku mbili. Afya yangu haikuwa vizuri, so nikaamua kwanza nitulie, maana hata kifua kilikuwa kimebana, kwa hiyo sauti haikuwepo kabisa. Ndio maana hata ukisikia kwa makini sasa hivi sauti yangu bado inakwaruza. So I'm not okay, yani siko sawa kivile, lakini namshukuru Mungu naendelea poa. Mwenyezi Mungu akubariki sana wewe na familia yako kwa maombi yako. Ubarikiwe sana wewe ambaye umechukua japo hata sekunde moja kunitakia jema na kuniombea afya njema. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini niseme poleni sana kwa wale ambao nimeona message zenu mkihitaji kwamba leo hakuna simulizi. Atu message yako nimeiona tangu juzi, lakini nikawa nimeshindwa kabisa kujibu. Kwa leo nimeamua nikuletee kisa hiki. Hope nimeeleweka. Mnisamehe sana vipenzi vyangu wote ambao mlikuwa mnatamani kuona simulizi kwa siku mbili ambazo zimepita, lakini ni vile tu nilipata itilafu kiafya zaidi. Unajua tena binadamu mambo ni mengi, ndio hivyo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea poa. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya mwendelezo. Lakini pia simulizi ya Joli wa Mjeda bado inaendelea kuandikwa. Wakati tunasubiri imalizike, tuendelee na hii hapa ya kaka yetu Innocent. Asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Asante kwa kunichagua na kunipenda na kupenda sana. Yani love you so much.